Waziri wa Maliasili na Utalii Lazaro Nyalandu amezitaka mamlaka zinazohusika na masuala ya usalama kuwafanyia upekuzi watuhumiwa wote wanaokamatwa kwa ujangili ili kusaidia kupata habari za kina kwa lengo la kuvunja mtandao wa ujangili nchini. Nyalandu amesema hayo mjini Manyoni wakati wa ziara fupi kushuhudia meno 53 ya tembo yenye uzito wa takriban kilo 170 ambazo zinakadiriwa kuwa na thamani ya karibu shilingi milioni 150. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo.
Pamoja na juhudi za serikali za kupambana na mtandao wa ujangili kuanza kuonyesha kuunga mkono na jamii nchini, harakati hizo zinaonekana kutiwa dosari na baadhi ya viongozi, ambapo kikosi dhidi ya ujangili KDU kanda ya kati chenye makao yake makuu mjini Manyoni kimewakamata watuhumiwa watano akiwemo afisa mtendaji wa kijiji cha Kayui wilayani humo Philemon Kanyonga kwa tuhuma za ujangili.
Hatutamfumbia macho mtu wa aina yeyote, wa chama chochote cha kisiasa, mwenye madaraka yeyote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutahakikisha kwamba kama wewe ni sehemu ya mtandao, na leo naagiza hawa wenzetu tuliowakamata, kwa kweli sio wenzetu hawa majangili ambao tumewakamata, wapekuliwe, tuwatafute wametoka wapi, simu wanaongea na akina nani. Lengo kubwa na watuma tuupate mtandao wa wale wadosi wakubwa, kwa sababu mimi nataka, nimechoka kukamata hawa wadogo wadogo, nataka akamatwe mzito mmoja wawili, tuionyeshe dunia kwamba tunauvunja huu mtandao, kwamba vita dhidi ya ujangili ni endelevu nchi nzima. Na nimeagiza maaskari wa wanyamapori wakishirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama katika ngazi zote za nchi hii wawe katika maeneo ya doria usiku na mchana. Hatutajali ni mzee wa usharika, hatutajali una cheo msikitini, hatutajali una cheo kwenye serikali wala kwenye chama chako chochote cha kisiasa. Tutakusomba na kukuweka gerezani. Kwa hiyo ninatoa wito kwa akina mama, kama mme wako ni jangili na unajua, naomba mwambie aache. Tusingependa watoto wakue bila baba. Na mimi naomba sana akina mama nchi nzima, wale watakaopata nafasi ya kusikia haya maneno, shauriana na baba nyumbani. Kama anafanya biashara hizi mbaya, mwambie aache. Mwambie aache kabisa kabla sisi hatujamkamata.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Manyoni Fatma Taufik ameonyesha kukerwa na taarifa ya mkuu wa KDU kanda ya kati Robert Mande kuwa miongoni mwa watuhumiwa hao ni afisa mtendaji wa kijiji.
Veo ndiye anayekuwa kiongozi wa kuwaelekeza hawa majangili njia. Kwa kweli hayo ni masikitiko makubwa sana, na hii lazima nikuhakikishie kwamba huyu mtendaji kwamba kazi tena hapa ndiyo imekwisha.
Kutoka Manyoni, Idi Maalim, TBC.